Panga mazishi. Mazishi unapanga lini?
Bado tunaendelea kupanga, tunaona itakuwa ya kesho.
Yes. So kesho ndio mwili inatolewa leo ama inatolewa kesho?
Inatolewa kesho.
So inatolewa kesho kama ameenda kuzikwa direct. Oh, so far madamu ako nani, Hope ako ndani? Unajua hata sijamwambia nakuja.
Ako tu kwa nyumba.
Sababu aliniambia atakuwa na wageni wa familia na unajua inaweza kuwa ni hatia aone nimekuja kumsalimia tena nimeweka kamera, unaona ataona ni kama na disrespect kidogo. Habari zenu? Kwa salama. Nafikiri mnanifahamu, si ndio? Mi nimekuja kusalimia madam. So far mkoaje? Mmefikia wapi sahii?
Matanga ni kesho. Mazishi ni kesho.
Oh, hata ndio huyu Hope. Mambo?
Poa sana.
Kwa salama?
Niko poa.
Pole, mimi nitaendelea kupigia pole kila siku.
It's okay.
At least so far mnaendeleaje?
Niko poa. But hatuko poa.
Naelewa situation yenye uko ndani sahii. Na unajua hata sijakwambia nakuja huku, lakini si unajua kama kawaida lazima nikikuja nione mpango iko namna gani, mambo imefikia wapi, nijue kama mazishi ni lini. Najua juzi nilikupigia simu kushika, lakini nilielewa sababu ile situation uko nayo ndani sahii. Unaelewa? Nafikiri kwamba tukienda kusalimia wageni na kamera watashangaa, oh, mbona namna hiyo. Unajua kuna watu wengine mambo kama hii, mambo ya mazishi hawezi taka mambo na makamera. Lakini najua wewe ni mtu una understand, lakini sitaki kuharass na kamera.
Niko na wageni wako ndani, family, friends, neighbors. Na unaweza ona neighbors wako hapa nje, wengine wako ndani.
Yes.
Tuko na meeting ya burial. Wana plan hapo burial tunafaa tufanye kesho. Shukuru Mungu kwa hayo yote.
Yes.
Sasa kwa saa hii bado nangoja tu ule polisi. Unajua alichukua ule msichana wangu wa kazi na ule mama nimeandika pale juu.
Yes.
So far hajaniletea hotuba kamili na mgoja.
So mja communicate akakwambia labda progress ni gani, wakati wamefanya uchunguzi labda kuna ile evidence wamepata ama bado?
The last time I called her, alisema atakuja hapa tuongee.
Yes. Hata kama sijamaliza kuongea, ndio huyu my good friend now she's here.
How are you?
Hey, mambo?
Hey, it's been long.
Ah, si sana vile lakini.
You look so cute. You really look cute.
Nice, thank you.
Masai siku hizi ni kama Mungu amekubariki jamani.
Tunashukuru Mungu, ni ile tu neema jamani.
Niambie, it's been long.
Mi niko poa. Safari kwaje?
Iko poa. Nimetravel poa.
Yes.
But something is not right somewhere. I've been calling.
Unajua the last time nakumbuka ukisafiri kwenda India, ulinipigia simu ukaniambia Masai nasafiri, sababu wewe ni mtu nimekuwa tukiongea na wewe sana most of the time. Na siku expect unaweza rudi hivi soon. Kwani ulimaliza shughuli haraka kama kulienda namna gani?
No, I just feel like something is fishy, something fishy is going on home, back home.
Yes.
So nimeona nirudi tu mapema. I've been trying to reach my husband but hashiki simu.
Yes.
For the past one week, I don't know what is happening. When I call Fei, you know Fei.
Yeah, Fei, I know your house girl.
Fei is not telling me anything. But
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Yes, Suba. Mko namna gani? Hope mko salama sana jamani. Na kawaida yangu lazima niweze kuwakumbusha pale. Unajua ile support mnaweza mkasupport Masai, just to subscribe to my YouTube channel pale, weka pale subscription, dunga pale kengele, alafu share video yangu kwa watu ile watatu, alafu acha pale comment uniambie Masai, nini unaona haiendi sawa wewe kulingana. Unajua nyinyi ni mafans wangu ambao mnajua kufuatilia sana vitu kwa undani, mnajua hapa kutafanyika namna gani, hapa tunafaa kufanya namna gani. At least tusaidie huyu msichana jamani. Unajua mtu kupoteza mzee yake si kitu rahisi kabisa, kusema tu kweli. Mtu ambaye amepoteza mzee yake, mtu ambaye amependana kutoka kitambo, mtu ambaye akikaa hivi anajua mtu wangu ako mahali, alafu all of a sudden mtu anapotea from nowhere. So jamani, endelea kunisupport pale katika subscription.
Weka pale comment alafu tuone inakuwa namna gani. Secondly, watu wangu wa Toprex, watu wangu wa Toprex, ingia pale kwa Toprex, login, subscription, weka ile first subscription pale. In case labda kuna swali nipigie simu nitakueleza, ama kuna namba ya customer care pale unaweza ukauliza pale maswali na utajibiwa. Jamani, vile ni mfuatilie story ya Hope pale, mliona venye kulienda, na saa hii nimekuja at least nizungumze naye, nipige naye story kidogo. Sijui kama ataniruhusu niweze kuingia na kamera leo, sababu naamini kwamba kuna watu ambao kwa boma pale, majirani, mandugu, marafiki. Siko sure, nimekuja tu kubahatisha nione kama atakubali niingie na kamera ama itakuwa namna gani. So my people, nataka tuingie hapa na at least nipike na Hope story. At least anielezee mpango ni iko namna gani, matanga ni lini, wamepanga aje, mpango unajua unaelewa vile mpango ya mazishi wake yanakuwa. So nataka niingie nione kama ataniruhusu ni shoot na kamera pale, pia nitashukuru. At least niweza kuonyesha, niwaambie venye kunaenda. So director unaweza kuja, tuingie kwa Hope hapa tuone anaendelea namna gani. We, hapa sasa sijui ndauliza nani, ndauliza nani. Yes, habari zenu?
Mzuri.
Kwa salama?
Eh,
Nafikiri wewe naweza kumbuka. Wewe ndio tulikuwa na yule siku akibeba mwili.
eh.
So far mipango mmepanga aje?
Kesho ndio tunapanga, ni siku ya mazishi.
So anapumzishwa kesho?
Eh.
Oh.
Mm.
So far unajua singependa kuja na kamera kwa matanga, lakini kama ataniruhusu, sijui kama atakubali leo ni at least to shoot, lakini nimekuja tu kubahatisha, sababu najua Hope ni rafiki yangu sana na tumejua naye kutoka kitambo. Sasa nimekuja at least nimjulie hali, nijue wamepanga namna gani, mipango ni gani, at least ndio tujue venye tunaweza saidiana kama marafiki.
Inakubalika.
Inakubalika?
Eh.
Okay. Yes, no problem. Acha ni usalamia marafiki zangu hapa kidogo, nione kunaenda namna gani. Yes, habari zenu? Kwa salama?
Tuko salama.
Yes, naitwa Lenana. Nafikiri kwamba mmenionaona, si namna hiyo? Hata wewe nafikiri nakukumbuka. Tulikuwa na ile siku ya pale kwa mwili. Oh. So najua Hope ni rafiki yangu na lazima at least nilikuwa namjulia hali au uko namna gani, mapanga mazishi. Mazishi unapanga lini?
Bado tunaendelea kupanga, tunaona itakuwa ya kesho.
Yes. So kesho ndio mwili inatolewa leo ama inatolewa kesho?
Inatolewa kesho.
So inatolewa kesho kama imeenda kuzikwa direct. Oh, so far madam ako nani, Hope ako ndani? Unajua hata sijamwambia nakuja.
Ako tu kwa nyumba.
Sababu aliniambia atakuwa na wageni wa familia na unajua inaweza kuwa ni hatia aone nimekuja kumsalimia tena nimeweka kamera, unaona ataona ni kama na disrespect kidogo.
Ametulia tu kwa nyumba.
So wageni wako wengi ama anaweza ingia?
Ako na wageni. Unaweza enda.
Oh. Okay, mi nimeshukuru sana. So nyinyi kama majirani, unajua majirani mnakuanga na ile kuna ile apartment, ile part mnakuanga mmepewa kama majirani. So far nyinyi mmepewa part gani katika hii panga ya mazishi?
Sisi ni kuangalia kama wageni vile wanakuja na wenye tutaenda mazishi wenye watatupeleka, hivyo ndio tunaenda tukipanga.
Yes. Oh. Okay, hamna shida. Wacha nione kama at least naweza mfikia. Sijui kama anaweza shuka ama sijui nipande mpaka kwa nyumba yake huko juu. We. Manze, kupoteza mchumba wako is very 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 terrible. Yes. Habari zenu? Kwa salama? Nafikiri mnanifahamu, si ndio? Mi nimekuja kusalimia madam. So far mko aje? Mmefikia wapi sahii?
Matanga ni kesho. Mazishi ni kesho.
Oh, hata ndio huyu Hope.
Mambo, uko salama?
Poa sana. Niko poa.
Pole, mimi naendelea kupigia pole kila siku.
It's okay.
At least so far mnaendeleaje?
Niko poa. But hatuko poa.
Naelewa situation yenye uko ndani sahii. Na unajua hata sijakwambia nakuja huku, lakini si unajua kama kawaida lazima nikikuja nione mpango iko namna gani, mambo imefikia wapi, nijue kama mazishi ni lini. Najua juzi nilikupigia simu kushika, lakini nilielewa sababu ile situation uko nayo ndani sahii.
Yeah.
Unaelewa? Nafikiri kwamba tukienda kusalimia wageni na kamera watashangaa, oh, mbona namna hiyo. Unajua kuna watu wengine mambo kama hii, mambo ya mazishi huwezi taka mambo na makamera. Lakini najua wewe ni mtu una understand, lakini sitaki kuharass na kamera.
Yeah. Niko na wageni wako ndani, family, friends, neighbors.
Yes.
Hata unaweza ona neighbors wako hapa nje, wengine wako ndani, tuko na meeting ya burial.
Yes.
Wana plan hapo burial tunafaa tufanye kesho. So far it's good, it's been going good and smooth, but uchungu iko mingi sana.
Yeah, naelewa, lakini ukiona unaona kuna majirani ambao wanakupatia moyo hapa, at least wamesimama na wewe, wanakuja kusalimia, wanaona venye hali inaendelea, at least unafeel kwamba uko na majirani ambao wanakujali na pia wanafeel ile uchungu ambao unapitia sahii.
Nashukuru Mungu kwa hayo yote.
Yes.
Sasa kwa saa hii bado nangoja tu ule polisi. Unajua alichukua ule msichana wangu wa kazi na ule mama nimeandika pale juu.
Yes.
So far hajaniletea hotuba kamili namngoja.
So mja communicate akakwambia labda progress ni gani, wakati wamefanya uchunguzi labda kuna ile evidence wamepata ama bado?
The last time I called her, alisema atakuja hapa tuongee.
Yes.
Hajaingia bado, but I think anakuja.
Oh.
So I don't know the time atakuja, lakini anakuja. Aha.
So haina shida, hata mimi naweza taka kukutana naye one on one pia na nisikie kwa upande wake wakati anakuambia venye progress inaenda, labda kama kuna ile evidence wamepata. Kuhusu unajua mi najuanga kitu kimoja, lakini pole kwa kuongea hii sababu unapatanga wakati mtu amesha fariki, akikufa unapata, akishamzika unapatanga ile kufuatilia alifanya namna gani inaishanga. Lakini mimi kitu naamini kwamba I'm sure 100% kwamba utapata justice.
I believe so.
Yes.
Because I really need that justice. I just don't know how a man can die like a dog. My husband just died like a dog. I really want to know the root of everything. It's really painful seeing the one you love lying down. Like, it's a lot.
Yes, but usijali, mimi kitu ambayo tunahitaji, sababu kuna vitu vingine unaweza sema ni mpango ya Mungu, lakini vitu zingine pia unaweza jiuliza maswali mingi sana, sababu najua kupoteza mtu from nowhere, sababu ule askari mwenye ule ofisa alituambia kwamba ndiye alihusika kwa kifo ya mzee. You never know, labda kuna something labda behind.
Is what I want to know too. I really want to know. Because my husband, even when he was still alive, was not looking like somebody who could cheat. You know, I'm really traumatized. This whole thing is traumatizing. I don't believe, I can't believe, I don't want to believe, like everything just happened. It's really painful. It's painful.
Najua, naamini kila kitu itakuwa sawa. Na ule mimi nitajaribu kufanya follow up ni make sure kwamba at least umepata justice. So umesema hatuwezi enda at least tuende kwa kusalamia wageni ama
Hata huyo askari ndio huyo anapiga.
Ana call.
Wageni we can't see them. Let me call this askari.
Okay.
Wait for me for a minute.
So haina shida. Yes, nimeweza kupiga story na Hope na namuelewa kwa ile hali ambayo ako ndani sahii. Sitaki nimpatie mzigo mwingi sana wa kuanza kujifikiria namna gani, mbona hivi, mbona ile. The only thing ambayo si tunahitaji hapa ni at least Hope aweze kupata justice na aweze kufanya namna gani aweze kusaidika. Kitu ambayo Hope anahitaji kujua ni kwamba anataka kujua bwanake aliuliwa kwa nini, sababu kuu ya kuuliwa ni gani.
Na pia sasa unajua ule mtu hata ambaye aliua Hope mwenyewe hajakutana naye bado, sababu inasemekana ni mwanapolisi ndiye alimuua. So hiyo ndio kitu at least tunajaribu kuplan, lakini unajua saa hii hata ukijaribu kumwangalia hayuko sawa kimentally. So ni ile tu yani ni kujikaza tu kama anajikaza kimwanamke, na I believe kila kitu itakuwa sawa. Sijui kama umezungumza na majirani wako.
Amesema ako kwa gate anakuja.
Oh, nakuja.
Yeah.
Haina shida, tunaweza mngoja, tunaweza hapa subiri subiri tukimngoja. At least pia wendo sijui kama unajua wanaweza shangaa mbona madamu leo hatusalimii, unaweza wanaelewa kile hali yenye uko, unajua hata saa hii labda kuna vitu hazifunction, lakini you can.
Ana tumekuwa nao, wameingia ndani wamenisalimia.
Oh, umeshakutana nao?
Tumekutana nao.
Oh, okay. No problem. But hope, so nilikuwa nakuuliza aje. Tuseme for example kama kesho. Am I allowed kuja kwa matanga labda ni
Yeah, Masai, you are my buddy now.
Yes.
You are free to come.
Unajua mimi hivi basi nikikuja hapa lazima at least nitakuja nichukue video moja mbili at least kuonyeshana, ndio niambie watu wajue kweli hii kitu ili happen, na hapo ndo mahali conclusion imefika, ndio sasa tuanze kufanya uchunguzi tujue venye unapata haki namna gani na mambo kama ingine.
You are welcome. You know I trust you and I need you besides me.
Yes.
You are really welcome. Yeah.
Kuna wale masista yako wawili sijui, lakini sitaki kuwasumbua sahi, najua pia sahi kila mtu amechanganyikiwa na mambo yake venye hii situation ilitokea, but I believe 100%. Mimi kitu nalia sana, ile kitu mimi nalia sana kutoka ndani ya moyo, nalia sana kwamba at least upate justice. Hiyo ndio kitu mimi nalilia, hata kama tutaenda hata kama tutatafuta lawyer, hata kama tutatafuta nani asimamie hiyo kesi, ile kitu ya muhimu before so urudi kwa biashara yako ya kwenda kwanza kurudi India, kwanza kurudi ni wapi, and make sure kwamba at least umepata justice. Hiyo ndio kitu napigana nayo sana.
Yeah, we are going to, I'm going to make sure we work on it.
Yes.
Because sincerely, it must happen. That justice, lazima ikuje.
Yes.
I have to know the root of everything. Yeah, I want to know this police officer.
Yes.
I really want to know this woman.
Haina shida. Wacha tungojee huyu afisa akuje. Na anakuja na huyo msichana wa kazi ama anakuja peke yake ole?
Ameniambia wanakuja wote. Yeah, so I don't know what is going on. Maybe they have something I don't know.
Oh. Okay, no problem. Anyway, mi sitaki kukuweka sana sababu najua ile hali ambayo uko ndani saa hii, at least unafaa kuwe mahali umepumzika. So wacha mi nipige story na ama jirani wako, alafu tukingojea mle askari afike, at least pia tupige naye story kidogo, atuelezee progress ni gani, wamepanga namna gani, kama kuna evidence wamepata, pia na tuweze kujua. Si ndio Hope?
It's okay.
Yeah.
It's fine.
So mi naweza kurelease tu akishafika, nafikiri kwamba utakuja. Unaweza rudi ndani upumzike, mi nipige na ama jirani yangu story kidogo, alafu akishafika uniambie, nikuja tupige tuzungumze nao pia.
It's okay.
Sawa.
Thank you.
Yes. Nimezungumza na Hope na amenieleza kwamba unajua ndani kuna watu wa familia, na amesema kwamba si poa kwenda kuweka watu wa familia kwa kamera sababu ya kufuatilia story. So ameniambia tu tutulie hapa nje, sababu amesema ule askari mwenye anafanya investigation anakuja, na anakuja na ule msichana wake wa kazi na ule mama mwenye alikuwa anamchungia shamba. So acha tumsubiri hapa akuje. Tuone anatupatia information gani ndio nasi tujue kuanzia hapo tunapanga namna gani. Na nda make sure kwa matanga bado ndakuwepo. Ndio lazima pia watu wajue kama haki ilipatikana, mpango ilikuwa ni gani, sababu pia niko na marafiki yangu wengi ambao pia wanaweza kuwa kushiriki kesho mambo ya matanga. Sijajua anapelekwa wapi, lakini si kesho nikikuja asubuhi mtanieleza tu mahali mwili inapelekwa, na ndio hata mimi naweza kujipanga ama namna gani. So director, nafikiri kwamba umeona venye mambo imeenda, umeona venye majirani wamezungumza pale. Unajua nakuanga na psyche, lakini mnashangaa leo Masai hana psyche kwa nini? Sababu ile mambo ambayo Mnaelewa venye mambo iko. Sababu najua situation kama hii, my friend, is very hard. Ukiangalia vile majirani wako huku, at least wanasubiri wapange pange venye mambo inaenda, mambo ya matanga namna gani, mambo kama hayo. Na nafikiri kwamba Hope ameniambia ule askari anakuja na anakuja na ule msichana wake wa kazi, sababu alikuwa ameenda kuandika statement na ule mama wa kazi. So wacha tumsubiri, wacha tumsubiri akuja atuelezee, ndio hata mimi nataka kujua sana kabla, kama labda umepata any information kuhusu mambo ya kifo ya bwana Hope, ndio tuone inakuwa namna gani. Jamani, mi nawapenda sana. Shukran, continue to subscribe to my YouTube channel. In case of anything next step, so lazima niwalete pale. Shukran sana jamani, nawapenda sana.